Diamond ndiyo msanii pekee aliyetoboa kimataifa. Ni maneno ya mchekeshaji kutokea nchini Kenya anayejulikana kwa jina la ERICK OMONDI ambaye amesema kwa msanii pekee kutoka Afrika Mashariki aliyepenya kimataifa ni Diamond Platnumz na kukanusha kauli ya msanii Otile Brown kuwa hakuna msanii wa East Africa aliyetoboa. Aliweza kuzungumza hayo ERICK OMONDI baada ya kuulizwa maswali kama ni je, anakubaliana na kauli ambayo ilizungumzwa na msanii wa Bongo Flava kutokea kule nchini Kenya anayejulikana kwa jina la Otile Brown ya kuwa kwa Afrika Mashariki hakuna msanii aliyetoboa kimataifa, wote bado wanajitafuta. Ndipo ERICK OMONDI alipoweza kujibu kwamba hapana, msanii pekee ambaye ametoboa kimataifa kwa Afrika Mashariki ni Diamond Platnumz na kumfanya apingane na kauli ya Otile Brown. Otile Brown aliweza kutoa kauli hiyo kwa kudai kwamba hakuna msanii yoyote wa Afrika Mashariki aliyetoboa kimataifa. Baada ya kuulizwa hata Diamond Platnumz akasema bado haoni msanii yoyote ambaye ametoboa kimataifa, huku akilinganisha wasanii wa Nigeria kama Raga ambaye waliweza kutoka, akidai kwamba wao walitoka kabla wakati yeye ameshatoka, lakini ameshatoboa kimataifa. Lakini kwa hapa Afrika Mashariki hakuna msanii ambaye ameweza kutoboa kimataifa. Baada ya maneno hayo ndipo ambapo msanii wa vichekesho huyo kutokea nchini Kenya ameweza kukanusha kauli hiyo kwamba msanii pekee aliyetoboa kimataifa ni Diamond Platnumz, wakati ERICK OMONDI akidai kwamba aliyetoboa ni Diamond Platnumz, huku Rayvanny yeye anadai, anajiita yeye ndiyo msanii wa kimataifa anayetokea Tanzania, ila sio msanii wa Tanzania, hivyo akidai kwamba sasa yeye level zake ni za kimataifa zaidi, wakati ERICK OMONDI anadai kwamba msanii aliyetoboa kimataifa ni Diamond Platnumz, basi anaweza kuwa tofauti kabisa na Rayvanny ambaye kwa sasa aliweza kupokelewa vizuri kabisa nchini Burundi na kudai kwamba yeye ni msanii wa kimataifa, lakini katokea nchi ya Tanzania, lakini sio msanii wa Tanzania. ERICK OMONDI yeye ni mtu ambaye alikuja Tanzania kwa ajili ya kushiriki, lakini pia ndiye msanii wa vichekesho ambaye amefanya cover nyingi sana za video, lakini pia na za audio za nyimbo za Diamond Platnumz, huku mashabiki zake wengi Kenya wakidai kwamba kufanya cover za nyimbo za Diamond Platnumz ambaye ni Mtanzania basi anaushusha mziki wa Kenya na kufanya watu wa Kenya waweze kufuatilia zaidi mziki wa Tanzania kuliko mziki wao, huku akipa mshauri kwamba kama ERICK OMONDI akitaka kufanya hizo cover au hizo cover za video lakini pia na za audio, basi azifanye za msanii Otile Brown, huku yeye akidai kwamba hawezi kufanya hivyo. Tumeona mara nyingi sana ambapo ameweza kufanya ngoma, lakini ngoma ambazo aliweza kufanya cover ni pamoja ile ya Veve ambayo original yake ya Diamond ilikuwa ni Jeje ambayo ilikwenda na kupokelewa vizuri kabisa pale nchini Kenya na kuweza kufuatiliwa. Kwa upande wake ERICK OMONDI yeye anadai kwamba ndiyo rais wa wachekeshaji wote kwa bara la Afrika, na kwa hiyo wachekeshaji wote ambao tunaona saizi rais wao ni ERICK OMONDI kutokea nchini Kenya.